Kwanza jina langu naitwa Ayubu, shabiki wa Simba.
Na labda mzee, matokeo katika msimu huu hapa, kwamba Simba kwanza wapi ambapo msimu huu hapa mnafikiri mmefeli zaidi?
Ya Simba tulifeli tangu mwanzoni, wakati wa usajili hatukwenda sawa sawa. Imekuja kuibuka baadaye kidogo tu, usajili wa dirisha dogo ndio angalau kidogo timu ikawa ina kwenda sawa sawa, lakini bado hatujawa vizuri sana kama kipindi cha nyuma.
Na labda kuna tetesi Baleke anaondoka, nyinyi kama mashabiki wa Simba kwamba hii mnaipokeaje kwanza?
Ya, kwa kweli kwa Baleke kuondoka tunaweza kusema tukaipokea vibaya kwa sababu Baleke alikuwa ameshazoeleka pale Simba na tulikuwa tumeshamzoea kwamba ni striker anayekuja vizuri sasa kwa ajili ya kucheza Simba.
Na labda tuambie sasa, mchezaji gani ambaye unafikiri msimu ujao anaweza akiwapisha Simba, wakija wengine itakuwa vizuri, at least wawili?
Ambao wanaweza labda wakaachwa, si ndio?
Yeah.
Ya, mimi naomba Onyango aachwe. Onyango aachwe, lakini Mkude naye aachwe. Au ndio nafikiri mimi Onyango, Mkude waachwe kwa
Mchezaji wa Simba wa ndani yeyote ambaye unaona anafaa kuingia katika kikosi cha Simba katika msimu ujao unaweza kumtaja?
ya Kibu Dennis. Kibu Dennis abaki.
Wa nje labda wa kumsajili sasa, unafikiri wa ndani katika ligi ya Tanzania ni nani?
Wa kumsajili wa kutoka nje kwamba aje acheze Simba.
Yeah. Naam.
Nadhani dili la Banzoki kama litakuwa safi inaweza ikawa.
Na anayechezea ligi ya ndani?
Wanacheza ligi ya ndani wa kumsajili. Kwa kweli simuoni. Niseme uongo.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba nawaambia wapoe kwanza, wasiwe na mawazo sana kwa timu yao. Timu yao haiko vibaya sana na sio nzuri sana. Kilichofanya iwe hivi ni kwa sababu ya mwenendo wa timu tangu mwanzoni ambapo ilikuwa inaanza, walianza vibaya.
Yanga wanawacheka sana na mashabiki wao unawaambiaje pia?
Yanga ni watani, kwa hiyo kuchekwa ni lazima wacheke kwa sababu ni watani, lakini kucheka kwao sisi ni sawa na kumpiga mtama chura.
Na labda tukianza kwa majina yako, na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Isaya Suzu.
Mnyama, mnaonekana kama wanyonge sana. Tatizo ni nini?
Tutakuwa wanyonge kutokana na mechi mbili tatu timu yetu ilivyopitia, inauma sana. Lakini kawaida ya mchezo, usipokubali kushindwa sio mshindani.
Kwenye mitandao huko kuna tetesi kwanza Baleke anaondoka. Nyinyi mashabiki wa Simba kwamba hii taarifa kwanza mmeipokeaje?
Hiyo ni mitandao, bado haijawa rasmi.
Lakini sio mchezaji wenu bado.
Tunaelewa hilo, lakini hiyo ni mitandao. Sisi tu vyombo vya habari vya kutoka kabisa kwenye klabu vikitoa kwamba Baleke anatoka, tutasema ishara. Tutashukuru aliotoa kwa muda huo ambao amecheza.
Na labda katika msimu hapa unafikiri wapi mmefeli zaidi?
Ni baadhi tu ya wachezaji wanatufelisha. Umri, unaona?
Wewe mchezaji ambaye unatamani kama msimu ujao labda aweze kuondoka ni nani katika kikosi cha Simba? Unaweza kutuambia?
Yaani mimi nikipewa panga nitapiga wengi sana, maana sitakuwa sina huruma.
Labda wataji wawili tu.
Onyango kazi ya Kapama mimi sioni pale. Mkude mwenyewe kajitahidi leo, lakini siwezi mimi nikampa zamana kwa mechi moja. Atatoka, umri kwanza umeshaenda boko, Nyoni sioni wanachofanya pale. Waachie nafasi vijana.
Na labda mchezaji wa ndani wa Tanzania unatamani aingie katika kikosi cha Simba msimu ujao ni upi?
Yaani kwa mzawa
Yoyote yule, hata wa nje.
Yaani beki naelewa sana yule Mbegu yule wa EF yule. Mimi
natamani aje katika kikosi cha Simba.
Sababu Hussein hana mbadala. Utamdhamini Gadiel. Yaani Gadiel bora, yani upande mmoja huyo hamna beki kabisa. Yaani Hussein akikosekana Gadiel hamna kitu.
Na labda mashabiki wa Simba unaambiaje?
Naambia tu ni msimu umeshaisha. Tuvumilie, ni mchezo hii. Msimu unaokuja inshallah tutapanga na timu yetu. Najua msimu unaokuja haiwezi kuwa hivi.
Mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga kwa muda ambao furaha kwao pia ni vizuri.
Mnapokezana.
Yaani ukiona msiba kwa mwenzio, usione kwa labda kwa mwenzio tu ndo ana matatizo, na matatizo anarudi na upande wa pili, sawa?
Naitwa Hashim Omari.
Mnaonekana wanyonge sana Simba licha ya kushinda goli hizi zote.
Si wanyonge. Simba si tunacheza mpira mzuri, matokeo ndo haya yametokea. Tumetolewa kwenye Azam.
Kwa hiyo ndo mpira ulivyo, mpira una matokeo haya matatu, ila naomba mashabiki asilimia kubwa wa Simba wasivunjike moyo na timu, kwa sababu wakati Simba inafanya miaka 4 nyuma tulikuwa tunajaa uwanjani na nini. Leo hii Simba kupoteza mechi hizi sio maana kwamba eti ndo mwisho wa Simba. Ukiwa mshabiki mkomavu sio
Labda tuzungumze, tumeona kuna tetesi za Baleke kuondoka.
sisi hizo tetesi ni maswala tu ya unajua vyombo vya, yani tuseme asilimia kubwa mitandao ya Tanzania hizi globe tofauti tofauti, kila mtu ana ya kwake. Ni
Na labda kama akiondoka, sababu bado sio mchezaji wenu, kabla akiondoka, kama anaondoka, nyinyi mashabiki wa Simba mnalipokeaje kwanza?
kama atapokea ataondoka. Kuna wachezaji wengi wanakuja Simba na wanaondoka Simba, na sisi Simba tunawapata wachezaji wengine wazuri na wanakuja na wanaondoka. Kwa hiyo sisi Simba hatuna problem yoyote. Sisi washabiki sisi tunachoangalia ni usajili, kocha ambaye atapewa trip hii afanye usajili wake. Haihitajiki tena kutokea eti labda situation nyingine ya kusema eti labda Simba sasa hivi sijui ni na nini. Sisi sasa hivi situation ya Simba ni kocha mwenyewe afanye usajili wake, achague wachezaji wazuri anawajua yeye, ambaye anaweza kufikiza sisi mashabiki wa Simba mwakani tukawa tunaishi maisha yetu ya starehe kwenye yetu wenyewe washabiki wa Simba.
Shukrani sana. Shukrani sana.